Manara TV bado tupo kwenye The Best of G Nako Warawara. Nipo na Mocco Genius. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Mzima?
Fresh kabisa.
Imekuwa ajabu sana, Mocco ulikuwa producer lakini umeingia kwenye music. Nataka kujua mtu gani ambaye alikuaminisha kwamba Mocco unaweza kufanya hivi, au mwenyewe tu uliamua kujaribu na ukaona ninafaa, sasa watu wamenipokea vizuri.
Na kwa sababu mimi nilikuwa na plan ya kuimba muda mrefu. Nilikuwa nafanya production lakini nilikuwa nasema kuna siku ikifika nitakuja kama mwimbaji. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya plani yangu. Sikuwa nimefanya kwa sababu ya tamaa au kuna mtu labda ameni, lakini ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu. Kwa hiyo nadhani naishi kwenye yale ambayo niliyalenga pia. Yeah.
Ulitegemea kupokelewa mapokezi yale ambayo watu wamekupokea, au ndo uliamua kujaribu ili ikipokelewa zaidi niendelee kwa nyimbo zingine?
No, mimi kusema kweli nilikuwa tayari na mapokezi ya aina zote kwa sababu unavyoanza hauwezi kujitengenezea wewe majibu ya watu. Kwa hiyo nilikuwa tayari kupokelewa vyovyote. Kwa hiyo sikuwa najua nitapokelewa hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa sio mbaya kusema kweli kwenye kuanza kwa muda mfupi kupata hivi ambavyo nimevipata, ngoma kusikilizwa, kupendwa na nini. Kwa hiyo imekuwa kitu kubwa sana kwangu.
Moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana ni Mi Nawe ambayo umemshirikisha Marioo. Kwa nini Marioo na sio msanii mwingine?
Kwanza Marioo ni msanii bora kwangu, lakini pia msanii bora kwa Watanzania, ni miongoni mwa wasanii noma sana. Lakini pia kwenye ngoma, unajua unapofanya ngoma sometime unaona nani anaweza kufit, unajua? Ndio maana ukisikiza kwenye Minawe unaona verse ya Marioo ni miongoni mwa verse kali sana, ameua, amefanya vizuri. Kwa hiyo nadhani alikuwa anatakiwa akae hapo alipokaa.
Kwa hiyo mwenyewe umekubali kwamba amekukalisha.
Mimi sioni kama mbaya. Kikubwa mimi ngoma yangu inafanya vizuri, lakini naamini verse yangu kali na Marioo pia ni kali sana.
Kufanya kazi na Alikiba ilikuwa kwako ni sehemu ambayo imekupa ukubwa fulani, kwa sababu Alikiba pia ni msanii mkubwa ambaye watu wengi sana wanamfuatilia.
Alikiba ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa mimi kuniamini mwanzo mwanzo kabisa wakati naanza muziki. Kwa hiyo heshima na nafasi ambayo nimempa kwenye muziki wangu ni kubwa sana. That's why hata nikitaka kufanya kazi zangu, nikitaka kutoa nyimbo, nikiwa na kitu sikielewi, ni watu wa kwanza kabisa kuwakimbilia na kuwafuata au kuwauliza hapa nifanyaje. Kwa hiyo ni brother lakini ni familia kwangu. Yeah.
Kuwa producer na kuandaa ngoma, hiyo ikuletee ugumu kuona kila beat ambayo unaitumia inakufaa wewe mwenyewe na kuwazibia nafasi wasanii wengine?
Hiyo haiwezekani kwa sababu unajua kazi ya production na kuimba. Mimi kwa siku naweza kupiga biti 5 lakini siwezi kurekodi nyimbo hata moja kwa kila wiki.
Okay.
Kwa hiyo tunarekodi kwa sababu ya mood, lakini swala la session linakuja kwa sababu msanii anakuja na ana book session. Haviwezi kuingiliana kusema kweli. Yeah.
Sasa hivi mziki umekuwa mkubwa sana. Nikirudi kwenye kazi yako producer, mziki umekuwa mkubwa na wasanii wanaongezeka na thamani pia ya mziki umekuwa mkubwa zaidi. Mocco, kufanya kazi na mtu, gharama yake inaanzia shilingi ngapi? Yaani mpaka mtu ufanye na wewe kazi umtengenezee na vitu kama hivyo, gharama inakuwa shilingi ngapi?
Gharama kusema kweli ni bei tu za makubaliano, hakuna, sio bei ambayo ipo. Nadhani mtu akija kikazi tunaongea, unajua kwa sababu sisi tunafanya kazi na watu wenye hali tofauti tofauti. Mwingine anaweza akaja akawa na hela nyingi lakini unachokisikia ni noma. Kwa hiyo inakuvuta ufanye kazi. Mwingine anaweza akawa na hela nyingi lakini sio mwimbaji mzuri. Kwa hiyo bora umwache na mzigo wake aende nao. Kwa hiyo hivyo yani. Yeah.
Umekuja kwenye The Best of G Nako Warawara ambayo ni project kubwa sana na watu wengi wametamani kuiona. Mocco, umeanza na watu wamekupokea. Tutegemee kumuona Mocco naye akiandaa project yake yeye kama yeye akiisimamia na kuwashirikisha wasanii wengine.
Yeah, nadhani hii ni ndoto ya kila mwanamuziki. Kitu kikubwa sana kwanza ni event, lakini pia inakutanisha wasanii wengi sana kwa sehemu moja, unajua. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ni ndoto ya kila mwanamuziki. Mimi pia naota siku kufanya kitu cha design hii, lakini kwa sababu kaka zetu wanaanza kama hivi, wanatuonyesha njia, wanatu inspire. Yeah, sure. Yeah.
Tutegemee kuona collab nyingine ambayo sasa hivi unaitoa au kuna msanii unapiga naye ngoma, tutegemee kuiona.
Ngoma nyingi sana ndani kusema kweli, mashabiki tu waendelee kunisupport kwenye hivi ambavyo nimevifanya, lakini nadhani baada ya Ramadhani vitu vingi sana tutaongea. Yeah, sure.
Upo kwenye mahusiano au ni single?
Bado bado kidogo.
Kwa nini bado?
Bado bado tu, unajua mambo bwana sio ya kuyafanyia haraka, lakini bado bado kidogo. Yeah.
Producer Mocco, unafanya kazi ya producer. Una kundi lolote maybe kuna wasanii ambao hutoweza kufanya nao kazi? Yaani wewe mwenyewe umejiwekea kwamba msanii fulani sitoweza kufanya naye kazi, au wewe msanii wote unafanya naye kazi?
Mimi nimefanya kazi na wasanii wote nyumbani hapa au wengi sana. Wala sina tabaka wala sina shida na mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na nafurahi kuona kazi zangu zinapokelewa kwenye ukubwa huo huo. Yes, sure.
Unatamani kuona wasanii wakubwa wote, nikimaanisha Diamond na Alikiba na Harmonize, kuja kwako na kuwatengenezea ngoma moja ambayo wanaweza wakajishirikisha wote watatu?
Mimi kusema kweli mimi nitasimama kama producer tu, lakini swala la session ni swala lao. Kwa wao wakiorganize wanataka kufanya session tutafanya, lakini mimi kila mmoja nafanya yeye kazi na kwa nafasi yake peke yake. Kwa hiyo ikitokea na wimbo wao pamoja wanataka kuja studio, mimi nitarekodi.
Neno lolote la kuambia mashabiki zako kupitia Manara TV?
Nawapenda sana, wao ndo mabosi zangu, waendelee kunisupport. Lakini pia nawashukuru kwa sababu wanaonyesha support kubwa sana. Yeah, sure.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Endelea kuenjoy.
Asante sana.
Nategemea kuona kazi nyingi zaidi.
Kabisa.
Na mwaliko utanipa.
Kabisa.
Asante sana. Huyo alikuwa Mocco Genius. Nadhani umesikia ngoma zake baadhi ambazo zimekuwa hit sana. Mojawapo ni Mimi Nawe ambaye amemshirikisha Marioo. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7. Endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu tuna vingi sana vya kukupa kutoka hapa The Best of G Nako.